Haya, nipo katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo itakumbukwa kwamba kuna shauri ambalo tulikuwa linamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ambapo katika shtaka hilo yupo na wenzake watatu, ambapo kama itakumbukwa kwamba leo ilikuwa ni siku maalum kabisa ambapo Jaji Joachim Tiganga ambaye alikuwa anaendesha shauri hili leo alikuwa anatoa uamuzi mdogo kuonyesha kama je, hawa washtakiwa waliopo katika mahakama hii wana kesi ya kujibu ama la. Na hatua hii inafikiwa baada ya taarifa ambazo ama ushahidi ambao umekuwa ukitolewa hapa mahakamani, ambapo upande wa serikali ulileta mashahidi takribani 13, na kama itakapokumbukwa siku mbili nyuma wa upande wa serikali ulifunga kutoa ushahidi, ikiwa ni nafasi ya kutoa ruhusa sasa jambo hili liendelee. Na kama ambavyo nimekujuambia mapema, katika mahakama hii leo Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia siasa za Tanzania na sheria za Tanzania leo walikuwa wanafuatilia jambo hili. Na kilichojiri katika mahakama hii ni kwamba mahakama kupitia Jaji Tiganga amethibitisha kwamba washtakiwa wote wanne wana kesi ya kujibu, na katika mashtaka ambayo walikuwa wanakabiliwa yao ikiwepo ya uhujumu uchumi, lakini pamoja na mashtaka ya ugaidi, yote ni makosa ambayo wanatakiwa waanze sasa kujitetea, kuthibitisha mbele ya mahakama kwamba hawana kesi ya kujibu. Na katika maelezo ya mheshimiwa jaji ni kwamba mshtakiwa wa kwanza Bwire ambaye ni alikuwa na shtaka namba 6 ambalo alikuwa anadaiwa kukutwa na vifaa na sare za kijeshi, mahakama imeona swala hilo halina nguvu na hivyo mahakama imetupilia mbali swala hilo. Lakini kutupiliwa mbali kwa swala hilo hakutoi ruhusa au hakumwachi mshtakiwa huyu kuondoka, sababu bado kuna mashtaka mengine ambayo anakabiliwa. Na mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio One, kwa maana hiyo kwamba tunavyozungumza ni kwamba kesi humo ndani bado inaendelea kujua taratibu zingine zitafanyika vipi, lakini jambo kuu na la msingi ambalo linatakiwa kujulikana ni kwamba washtakiwa wote watatu bado wana kesi ya kujibu. Na nini maana yake kama wana kesi ya kujibu? Baada ya upande wa serikali kutoa maelezo ya kina na ushahidi wao kwamba hawa watu wanatuhumiwa na kwa makosa ambao waliyataja yakiwemo ugaidi, sasa ni nafasi ya upande wa utetezi wa kuthibitisha kwamba hayo yaliyosemwa na upande wa serikali sio kweli. Na awali kabla sijatoka ndani, kama ambavyo nimekwambia kesi bado inaendelea. Baadhi ya mawakili ambao wanatetea washtakiwa kama Peter Kibatala amesema kwamba mteja wake ambaye ni mshtakiwa namba 4 mwenyekiti Freeman Mbowe, yeye katika ushahidi wake atajitetea mwenyewe, lakini pia ataleta mashahidi 10, lakini pia ataleta vielelezo takriban 20 vinavyoonyesha kwamba yeye anaweza kujinasua kutoka katika hilo. Lakini wakili Mtobesya naye ambaye anamtetea mshahidi wa kwanza, mtuhumiwa wa kwanza, na amesema kwamba shahidi mteja wake atajitetea mwenyewe, lakini pia wataleta vielelezo takribani 5 na wao wenyewe pia wataleta mashahidi. Huko ndani mahakamani ni namna gani sasa wanajipanga kuendelea kwamba na shauri hili, lakini kiufupi ni kwamba bado Mbowe na wenzake wana kesi ya kujibu katika mahakama hii. Na ukijaribu kuangalia katika eneo hili utaona kwamba idadi ya wanachama waliofika hapa ni wengi, ambao kama unavyojua msikilizaji wa Radio One na mtazamaji wa ITV, kesi hii imekuwa na mvuto, kwa maana watu wengi wamekuwa wakifuatilia kesi. Watu walifika hapa tokea asubuhi kutaka kujua nini hatima ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe, lakini pamoja na wengine waliopo katika eneo hili. Lakini pia eneo hili ulinzi uliweza kuimarishwa vizuri sana, ambapo jeshi la polisi tokea asubuhi walikuwepo hapa kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika. Ni katika matangazo haya moja kwa moja ambapo nakuletea kutoka Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu.